Kwa nini uteseke? Kwa nini ukate tamaa? Msaada upo. Mchungaji Stasiel Asumile Mapamba wa huduma ya Gospel and Healing GHC iliyopo Mombasa Ukonga, Dar es Salaam, na watendakazi wenzake wanakukaribisha kutazama kipindi chao cha Injili na Uponyaji kitakachokuwa kinaruka hapa hapa Channel 10 kila Jumamosi usiku saa 4:30. Tumeshuhudia watu wengi wakiokolewa, wakiponywa na kufunguliwa toka nguvu za giza kupitia huduma ya mtumishi wa Mungu Stasieli Asumile Mapamba. Ili kufika kanisani kwa mchungaji Mapamba, panda basi la Gongo la Mboto, shuka Mombasa, kisha njoo nyuma ya nyumba za askari pembeni mwa reli penye mnara wa simu. Waweza kuwasiliana na mchungaji Mapamba kwa 0714 43 70 01 na 0762 87 85 71. Kumbuka ni Mombasa Ukonga kwa mchungaji Mapamba.
Yohana Mtakatifu sura 19 mstari 28 mpaka 30. Baba, katika jina la Yesu nakupenda sana, nawe ndiye mkuu na Mwokozi. Nipe neema tena kulinena neno lako kwa Roho wako Mtakatifu, ili kuleta afya, uponyaji, wokovu, uzima kwa kila anayesikia. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana, amen. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuweko huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Na Biblia inazungumza baada ya Yesu kuteswa. Biblia inasema akijua kwamba yamekwisha yote, ili andiko litimizwe, akatamka kwamba naona kiu. Walipompa siki, akatamka neno moja, akasema imekwisha. Neno la mwisho ambalo Yesu alitamka wakati anakufa msalabani, alisema imekwisha. Sasa imekwisha, miaka kadhaa nalitafuta ili neno imekwisha. Nini kimekwisha? What is finished? Kwenye Kiingereza inasema it is finished. What is finished? Kiswahili inasema imekwisha. Nini kimekwisha? Ningependa kutamka baadhi ya mambo machache katika yale ambayo aliyatamkia imekwisha. Niyatamke baadhi ya mambo machache, niyanene hayo ambayo Kristo akayatamkia imekwisha. Nini kimekwisha? Nini kimekwisha? Namba moja, alikuwa na maana ya utimilifu wa maandiko yaliyohusu mateso yake umekamilika au umekwisha. Yote yaliyokuwa yameandikwa kuhusu kuteswa kwake, maandiko mengi yaliyonenwa. Ukiangalia mstari wa 28, Yohana hiyo hiyo sura 19 mstari wa 28, baada ya hayo Yesu akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, yamekwisha kumalizika, ili timie andiko, akasema naona kiu. Kwa aliposema imekwisha nini? Maana yake maandiko yaliandikwa, yeye alikuwa anatimiza yale yalikuwa yameandikwa, kwamba atasulubiwa, kwamba atateswa, akateswa. Iliandikwa atateswa, akateswa.
Atauawa akafa, nguo zake watanyang'anya, zitapigwa kula, zikapigwa kula. Sasa yote aliyohusu juu ya mateso yake ikawa hapo ndipo yamekwisha. Isaya anatabiri, anasema Kristo atateswa. Na kumbuka kitabu cha Isaya kiliandikwa zaidi ya miaka 400 kabla ya ujio wa Kristo duniani. Kwa Kristo aliandikiwa mateso yake zamani mno, zamani sana, kwamba Kristo atazaliwa lakini anapitia mateso. Sasa Yesu anazaliwa, mateso anapita, anaona, lakini baadaye anaona yote ambayo yameandikiwa yameisha, ndipo anasema imekwisha. Namba mbili, nini kimekwisha? Nini kimekwisha? La pili ni kwamba shetani alipotupwa, Lucifer alipotupwa kutoka juu akaja duniani. Kitabu cha Ufunuo inaposema shetani alitupwa, sio leo, ni zamani nyingi. Manabii wanakuja kutabiri baadaye. Manabii wakati mwingine wanapata ufunuo, yako mambo yalipita muda mrefu, wao wanapata ufunuo. Kama vile Musa, yeye hakuwepo juu ya kuumbwa kwa ulimwengu, hakuwepo, lakini baadaye anapata ufunuo, anaandika kitabu juu ya jinsi Mungu alipoumba mbingu na nchi, jinsi taifa takatifu Israeli lilipotokea, lakini hakuwepo. Kwa hiyo alinena mengi kabla ya Kristo kwako. Sasa yeye alipokuwa anakuja alijua yako mambo yatanipitia, na alipokuja katika mwili alimtishia tishia katika mwili mpaka akasema, Baba, ikiwezekana haya kama ingepita. Lakini alipokuwa yametimia ndio akasema imekwisha. Namba mbili ni kuangamizwa kwa shetani, kwamba shetani ameanguka, ameshuka chini. Maandiko yameandika muda mrefu, na alikuwa na nguvu kwa ili kuyeyusha, ili kuiharibu ile nguvu aliyokuwa na shetani. Ilikuwa ni kifo tu kinachoweza kuharibu nguvu yake. Kitabu cha Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya pili na ule mstari wa 14, 15. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Kwa Kristo alikuja ili kuharibu ile nguvu aliyokuwa nayo huyu shetani. Na hivyo Yesu alipokuwa haya yametendeka, ndipo akatamka imekwisha. Halo? Imekwisha. Yohana 12:31-32. Yohana Mtakatifu 12:31 na 32. Biblia inasema hivi: basi sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, na sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Yesu alijua kwamba adui yupo, lakini alijua ili kumtupa nje, ili kuiharibu kazi yake, ilikuwa ni msalaba, au ilikuwa ni kifo kupitia msalaba. Sasa Yesu anasema imekwisha, maana yake kile nilichokuwa nahitaji kukifanya. Maana kwenye Agano la Kale hauoni sana wakisema pepo toka toka, haina nguvu sana, lakini kifo cha Kristo kiliyeyusha nguvu yake. Badala yake watakatifu tumevalishwa nguvu au mamlaka ya kushinda kwake. Namba tatu, halo, Yesu anasema imekwisha. Nini kimekwisha? Alimaanisha kufunguliwa njia ya kumwendea Kristo. Kufunguliwa njia ya kumwendea Kristo.
Kabla ya ujio wa Kristo, haikuwa mtu anaruhusiwa kumwendea Kristo kila mtu. Ilikuwa ni kuhani mkuu aliyepewa haki ya kumwendea Kristo, ya kumwendea Mungu. Kama ungekuwa na maombi, ungekuwa na haki ya kuomba. Na saa nyingine hata makanisa wengine mpaka leo wanatumia ule msingi kwamba mwingine hawezi kuomba, anayeweza kuomba ni kiongozi peke yake. Hiyo ni njia iliyokuwa inatumika kabla ya Kristo. Alikuwa ni kuhani mkuu aliye na haki ya kumwendea Mungu kwa niaba wengine. Na Yesu sasa kama mwanzishi wa Agano Jipya hakuona vema kwamba tusubiri wote amwendee mchungaji Mapamba tuwaombe peke yake, mchungaji Mapamba tuwaombe, huyu kwenye Agano Jipya mpango wake no, kila mtu aombe. Kwa hiyo katika hekalu kama hivi wao kulikuwepo na pazia namna hii. Hili pazia lilikuwa linatenganisha hapa panaitwa patakatifu na hapa panaitwa patakatifu pa patakatifu, kilichotenganisha pazia. Lakini Kristo alitaka kila anayemwamini Kristo, kila aliyekubalika kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anataka awe na fellowship, awe na haki ya kusema naye. Ndio maana kifo chake, moja jambo lililotendeka ilikuwa ni kuliharibu, kupasua pazia hili lililokuwa linatenganisha kati ya patakatifu wa patakatifu na patakatifu. Halo? Kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Sasa alipotokea hayo, Yesu aliyasubiri hayo kwamba watu leo hii unaweza ukaomba ukapata upako ule ule ambao Mapamba anaupata, kwa sababu pazia la hekalu lipasuka, mlango umewekwa wazi wa kila Mkristo amwendee Mungu wake. Halo? Wakati mwingine inaleta shida, unapata shida uko kwenye mtaa wako, uko kwenye kazi yako, huhitaji kusubiri, bado Yesu yu hai, aweza kusikia. Kicho cha msingi, mwamini Kristo basi. Usikubali kunungunika. Manunguniko ni dalili ya kushindwa. Wewe ukiona kuna shida, hebu tamka maneno ya kushinda, maana pazia limepasuka. Yesu yuko tayari kusikia. Usinungunike. Uko katika ulimwengu wenye vita, wenye tabu, wenye mateso, lakini Bwana ametuhesabu kila mmoja. Anashangaa unavyonungunika. Haujawahi kuomba bado unanungunika. Haujawahi kumlilia Mungu bado unanungunika. Acha manunguniko, bado Yesu ana mpango na wewe. Pazia limepasuka, anataka akusikie wewe. Acha manunguniko, jikubali wewe ni wa Mungu. Hata kama ndugu zako wamekutenga, Yesu hajakutenga. Ndugu zako wamekukataa, Yesu hajakukataa. Mama yako amekukataa, Yesu hajakukataa. Baba yako amekukataa, bado Yesu hajakukataa. Pazia la hekalu limepasuka kupitia kifo cha Yesu Kristo. Kila mwanadamu yuko duniani anayo haki ya kupaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa njia ya nani? Kwa njia ya Kristo. Mathayo 27 na ule mstari wa 50 na 52. Na Yesu kisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Wakati mwingine shetani anakuletea hofu kana kwamba Yesu aliyesulubiwa hajafufuka. Kifo ilikuwa tu ili ayafanye haya, lakini Yesu yu hai. Huhitaji kunung'unika. Fika mahali, fanya maamuzi leo. Shetani amekupa kila ishara kwamba wewe ni wakufa, mwambie yatosha. Yesu alikufa kwa ajili yangu, mimi nina haki ya kuishi. Fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo. Usikubaliane na sauti za shetani. Lipokee neno la Mungu. Hilo ndio uzima wako, hiyo ndio akiba yako, hiyo ndio usalama wako. Dalili zinasema wewe ni wa kifo, lakini na Mungu anasema wewe uhai. Wanadamu wanasema hutafanikiwa, Mungu nasema utafanikiwa, maana pazia limepasuka. Yesu yuko tayari kusikia. Wewe utainuka tu, hata unaona wako juu sana, wengi walipita hatua ambazo wewe angalau kuliko wao. Pazia limepasuka, mwambie Yesu, nami nahitaji kupanda. Hello. Manunguniko hayakusaidii. Kunungunika ni dalili ya kuonyesha umeshindwa. Kisoma kibiblia, Waisraeli kuna kipindi walipokuwa wanasafiri kwenda Kanaani, kutoka Misri kwenda Kanaani, njiani wakaanza kunungunika. Wakaanza kunungunika. Mbingu iliposikia kwamba wanungunika, Mungu akaachilia moto kashuka. Mara akakuta makambi yao yameanza kupiga moto. Moto unaunguna, moto unawaka. Wakaanza kulalamika, nini kimetokea? Wakakumbuka kumbe ni kwa sababu tulikuwa tunanung'unika. Kunung'unika kunachochea nguvu za shetani. Acha kunung'unika, changamka. Yesu ni mzima juu yako. Pokea uzima kwa Yesu. Changamka, pokea uzima, inuka. Changamka, pokea afya. Changamka, pokea afya. Changamka, usikubali kukaa kwenye udhaifu. Dalili zinasema, Yesu anasema, dalili zinasema, neno linasema, dalili zinasema mnakufa, neno linasema uhai. Fuata neno uwe salama. Lo, hivi unaelewa, si ungekuwa umekufa zamani tu. Tangu lini shetani ameanza kusema na wewe? Tangu kwa mtoto shetani kila vipindi amesema hutaishi, wewe ni wakufa, bado unaendelea kuishi na utaendelea kudunda, maana Yesu yu hai. Halo, wewe sio yule. Wewe umeokoka sasa. Damu yako imeunganishwa na damu ya Yesu aliye hai. Ni agano jipya la damu ya Kristo. Daktari amesema, daktari sio Mungu. Madaktari wangapi waliwaambia ugonjwa wao mtakufa, mwisho daktari akafa, mgonjwa bado ni mgonjwa, anaishi. Halo, nasema kwa jina la Yesu pokea uzima. Nasema kwa Yesu pokea uzima. Kwa Yesu uwe mzima. Kwa Yesu uwe mzima. Kwa Yesu uwe mzima. Kwa Yesu uwe mzima. Uwe mzima. Ai. Ulimwengu, Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Nasema kwa Yesu funguka. Najua shetani ameharibu afya yako, ameharibu uchumi wako, ameharibu historia yako. Nasema kwa Yesu funguka, pokea uzima, funguka, pokea uzima, funguka, pokea uzima. Lisadiki neno lake, wewe ni wa Bwana. Hey, devil is always devil. Shetani wakati wote Mungu. Hello. Shetani wakati wote wewe, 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 wewe ni wa Bwana. Wewe, wewe ni wa Bwana, ni wa Bwana, ni wa Bwana. Wewe ni wa Bwana. Basi acha shetani aseme, nikitoka hapo nje sitazuia miungurumo ya gari, sitazuia ndege kupiga, lakini mungurumo wa gari sio mimi kugongwa, wala ndege kupiga. I don't see, sitaji mpaka nitafakari huyu ndege ni wa nani. Shika njia, endelea mbele. Shika njia, endelea. Manabii wa uongo ni wengi, watakwambia kwa ugonjwa hutaishi, kwa tatizo hili hutafanikiwa. Ni mawazo yao, huwezi ukazuia kiwango chao cha kufikiri. Wache wawaze ya kwako, wewe waza ya kwako. Neno la Bwana nasema naijua baadaye yako, ndio maana nalifungua, nalitoa pazia ili mwanangu jieleze, jieleze kwangu, niko tayari kufanya. Halo, Paulo anasema msinung'unike kama wao wasioamini. We are different people. Don't compare with those people. Usijilinganishe na watu hao. Wewe uko kitengo kingine. Hata mungetembea boti moja, wewe ni wa tofauti. Paulo yuko boti moja na watu zaidi ya 1000.
Anasafiri, na anasafiri kama mtu mfungwa ambaye mtuhumiwa amekamatwa, polisi wanamzunguka, anaenda. Baadaye meli inayumba, meli inatisha kifo, wakajaribu hata kutoa shehena, kutupa mizigo chini. Hello? Lakini Bwana anasema, Sauli, kumbuka huyu ni mfungwa, kumbuka huyu amefungwa, ni mtuhumiwa. Mungu anasema, Sauli, hao watu wote nimekupa, hata kufa hata mmoja. Waweza kwenye ndugu zako, ndugu zako wamekukataa, wamekuona huna kitu, lakini kwa kuwa umesadiki neno la Bwana, wewe ndiye msaada wao. Tamka afya juu yao, tamka wokovu juu yao. Bwana anasema hata hao wanaokuchukia nimekupa kwa sababu yako. Boti haizami, boti haizami, boti haizami, boti haizami. Hakuna kufa mtu kwa sababu yako. Wewe ni mbegu ya Bwana. Kupitia wewe watoto wako wataishi, watoto wako ni wazima. Hata uliosikia wanaumwa, taarifa kwamba uzima umeshuka, waambieni kwamba uzima umeshuka. Hello? Imekwisha. Nini kimekwisha? Shetani kunyang'anywa nguvu au mamlaka ya mauti. Shetani alikuwa anatamba, anaweza kumua yoyote tu. Unajua mimi hapa kama mwalimu, mimi narogwa kila siku. Kama wewe umeonyesha maono siku ya leo, mchungaji, shetani anataka kumua mwanangu, narogwa kila siku na sirogwi na mtu mmoja, lakini niko salama, maana Yesu wangu alishakuchukua mamlaka ya mauti. Ukitaka kuniua, omba ruhusa kwake aliye hai. Oh, haleluya. Unasikiliza? Yesu akaona huyu jamaa alikuwa anaua watu ovyo ovyo. Sasa hakuna kuwa ovyo. Ukikaa ndani yake, shida usichomoke. Usifanye nini? Chomoke. Na kusema Yesu akasema ukikaa ndani yangu, asema unao uzima. Ukikaa ndani yangu nao. Chukia chupa hii. Kile chupa hii. Nikaweka ndani yake senene. Mnafahamu senene? Usimuulize senene ni nini ukamuuliza Mhaya. Watu nikasema senene yasianze kukutoka mate, maana sijai kuona sema wanakovuna senene kama Kagera. Lakini fikiri kwamba Yesu ndio chupa ulionayo wewe nyeupe. Nasema kimsingi lugha nzuri haina rangi. Ukachomeka mule senene. Ukachomeka nini? Alafu ukishachomeka senene unaitupa ile chupa, unaitupa hivi katikati ya kuku wenye njaa. Alafu kifuniko kifunue. Kile kifuniko unafunua. Yule senene akiona, na watu wengine wale senene wa ndani wanaona hii kuku ni wengi, wataanza kupika kama vile wanataka kukwepa. Wengine wanataka kukwepa lakini wako ndani. Wengine wanataka kukwepa wanachomoka nje. Wakifikiri humo ndani kama tumetingwa hivi. Ngoja niende huko nikapate na hewa nyingi. Yule jamaa atadonoa nini? Chupa. Akidonoa chupa anaona anaumia. Yeye alifikiri anapiga nini? Senene. Lakini kumbe nje badala ya senene ni kitu gani? Ni chupa. Lakini badala ya senene nini? Ni chupa. Kwa anapopiga anasikia maumivu. Lakini anasema la, huenda nimekosea. Wanaongeza spidi. Kila mmoja kama anataka kupona. Wachache wanatoka, wengine wanasema tutapambana kwa Mungu hatutoki. Anayetoka akidonolewa analiwa. Hao wengine wako kule ndani, wanasikia mashambulizi mengi sana, lakini wako ndani. Anakimbia kutoka, anadonolewa, maana kuku ni wengi. Wengine kuku anadonoa, mwisho anaona mdomo wangu unaendelea kuharibika, anaona hii kitu ya sheni hatukielewi. Wengine wanasogea, maana kuku ni wengi. Kuku senene wengine wanatoka wanaliwa.
Ndivyo alivyo mwanadamu. Yesu ameweka, Yesu ndiye ile chupa. Tuko ndani ya chupa Yesu. Mtu anayetoka huko nje kuna mauti, huko nje kuna wauaji. Aliye salama ni yeye akae ndani ya chupa Yesu. Wachawi nirogeni, mkinigusa sipatikani, mutaigusa chupa, mkiondoka mtakuta meno yenu yameharibiwa na chupa Yesu. Mimi niko salama. Yesu Mwokozi alipokuwa anasulubiwa alikuwa anamaanisha hivi, kuvichukua vitoto vyake kuviingiza ndani yake, ili vikikaa ndani yake viwe salama. Sikiliza Mtanzania, pale ulipomkubali Yesu wewe uko salama. Kaa ndani yake, usiende uko nje. Huko nje kuna mauti, huko nje kuna mauaji, ndani kuna usalama. Kaa ndani yake uwe salama basi. Hello. Ufunuo 1. Ufunuo 1 mstari 17 na 18. Kinaisha, ni kinini kinaishwa? Hai, shetani ambaye alikuwa anasumbua ameondolewa nguvu ya utawala wa mauti. Hata wale tena. Si mambo ya Kristo, ili uwe salama lichukue neno. Usichukue neno kisiasa siasa. Wengine mpaka sasa hivi wanasumbua, unajua hapa Biblia inazungumza hivi, Biblia iko wazi. Na alikuwa nimekufa nami ni hai. Nami nazo funguo za mauti na kuzimu. Hahitaji niende chuo kikuu nielewe tafsiri hii. Neno ufunguo maana yake mamlaka. Wewe sio mtu wa kufa. Bwana naomba uzima juu yako. Nasema leo hii kila mmoja na atamke, mimi sio masikini, na atamke mimi sio mauti, mimi ni mzima. Nasema kwa Yesu, uwe mzima mama, uwe mzima pigaji, mzima wanangu. Bwana achilie uzima juu yako. Bwana achilie uzima juu yako. Kila wachawi waliokuroga hawatafanikiwa, maana Mungu asimama pamoja nawe. Ndiye kinga yako, yeye ndiye kinga yako, yeye ndiye wokovu wako, yeye ndiye uzima wako. Waache waliosema vibaya, waache wachawi wakae na vikao vyao. Hatuwezi kuzuia vikao vyao, waache wakae, lakini mimi na wewe ni salama. Hello, unasadiki haya? Shetani anajua kwamba wewe hawezi kukumaliza. Ndio maana kila siku anatanguliza hofu. Mwanangu, hofu ikatae. Na hofu inaondolewa kwa neno, hofu inaondolewa kwa joto linalotokana na maombi. Ishinde hofu. Ishinde hofu. Unanisikiliza wewe? Sijamuona mauti hapa, sioni mauti. Sioni mauti, naona uzima tu. Sioni mauti kwako, naona uzima tu. Sioni mauti kwako, nasema kwa jina la Yesu. Ninaona uzima juu yako. Ninaona afya juu yako. Naona kufanikiwa juu yako. Na maona na waona matajiri. Sijaona masikini hapa. Siwaoni, sioni masikini. Na waona matajiri wanaosikia maneno haya, maana maneno haya ndio utajiri wenyewe, hiyo ndio afya yenyewe, hiyo ndio kibali chenyewe. Na baraka za Mungu hazichangani pamoja na huzuni. Barikiwa, inuka, fanikiwa, barikiwa, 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 barikiwa. Uwe mzima, ufanikiwe, ukazae watoto wa kiume na wa kike. Uwe mzima.
Na kusalimuni katika jina lake Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu, na tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho kinaendelea kwenye Channel 10 ambayo wewe ni miongoni mwa watu watazamaji wetu. Ningependa tu kusema kwamba namshukuru Mungu kwa vile ambavyo watu wameonekana, watu wengi wamethibitisha jinsi ambavyo wamehamasika, na si hivyo tu, na watu wengi wameokolewa na wanaendelea kuokolewa na kuponywa na kupokea miujiza yao katika maeneo mengi ya Tanzania. Aidha, kuna changamoto ambayo tunapitia ambayo nimeona nikushirikishe wewe ili yamkini kwa namna hiyo nawe uweze kushiriki baraka hii pamoja nasi. Changamoto tunayopitia ni kwamba kuna tishio la kipindi kusitishwa Kutokana na ukweli kuwa gharama za kuendelea kukilipia kipindi hiki zinaonekana kwangu zinanisumbua sana. Utafanya vizuri kama wewe mtazamaji unaweza ukajiunga kwa mdau wa kuwezesha kipindi hiki kiendelee kuwemo hewani, aidha kwa kutaka uwe mmoja wapo wa wadau pamoja nami, au ukawa mmoja wapo wa kuchangia kila mwezi au kuchangia kwa wakati unapopata, lakini Bwana na kuguse kwa kiwango chochote, na waweza kuchangia kupitia M-Pesa kama inavyoonyeshwa kwenye runinga 0762 87 85 71, ama kupitia akaunti ya benki Equity kama ambavyo inaonyesha kwenye runinga hapo juu, hapo chini. Mungu akubariki sana. Usiache kutazama kipindi hiki Jumamosi saa 4:30 usiku na Jumapili saa 1:30. Karibu sana na Mungu akubariki.